Ni hatua inayoonekana kuhakikisha kuwa Rais William Ruto anatekeleza ajenda yake, Rais Ruto akifanya mageuzi kadha wa kadha katika serikali yake. Rais Ruto akimteua aliyekuwa waziri wa barabara na uchukuzi Michael Kamau kama mwenyekiti wa NHIF, akichukua ushukani kutoka kwa Lewis Nguyani ambaye ameachishwa kazi mara moja, Kamau akitarajiwa kuhudumu kwa kipindi cha miaka 3. Aliyekuwa mkuu wa majeshi Julius Karangi naye akiteuliwa kama mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Watu na Maendeleo NCPD, akichukua ushukani kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa Kinangop David Ngugi aliyeteuliwa mwezi Mei mwaka 2021 na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kupitia kwa gazeti rasmi la serikali, Rais William Ruto pia amewateua Anthony Munyiri kama mwenyekiti wa NSSF, Faith Boinett naye akiteuliwa kama mwenyekiti wa kampuni ya Kenya Pipeline, Walter Koipaton akiteuliwa kama mwenyekiti wa bodi ya KWS. Dennis Mwendwa, Undugu TV.